Alhamdulillah, mimi nasaha wangu leo ninatoa kwa Waislamu na kwangu Waislamu, tuwe na tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tusafishe nia yetu. Mtu asaishi na chuki na watu, ana husda na watu. Husda yako kumhusudi watu, huwezi kumzuia neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, neema anagawa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ili wewe ndugu yangu Waislamu, ili wewe uishi kwa salama na amani, safisha nia yako, usiwe mtu hasidi. Hasidi nini? Hasidi manake unamwona mtu Muislamu Allah kamba neema fulani, unatamani akose neema hiyo, bate wewe au abate mtu mwingine akose neema hii. Hii ni hasad ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kakataza, anasema la tabaqadu wala tahasadu, Waislamu usichukiane wala usifanyeni husda baina yenu, ni haramu hii. Na tabia hii tabia inajulikana watu ambao sio Waislamu. Sasa Waislamu leo mikithiri kwetu si husda, katika biashara husda, katika kila kitu, magari husda, katika kujenga nyumba husda, hata katika shule watoto wanahusudiana. Unaona watoto washamaliza shule shabata A, makani unaona mtu anafeli kabisa, haelewi kitu chochote, kwa husda na aini, na hii haram. Na husda na aini ipo kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko sahabi moja kavua shati au kavua kanzu, kamuona sema dah, huyu bwana mzuri, kaumia hapa hapa.
Subhanallah.
Tumesema al-ainu haq, ainu ni haki, aini jicho inasibu kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume kamkasirika jamaa, asema fa alama ahadukum yaqtulu akhah, kwa nini mmoja wenu anaua ndugu yake? Ushaona neema kwa ndugu yako, mali, watoto wazuri, nyumba nzuri, anaongea vizuri na baraka, kahifadhi Qur'ani, Allah amjalia mali, Allah amjalia sura nzuri. Hii wote amegawa Allah, sio wewe. Ndio usemaje? Allah barik lahu, e Mungu mfanyie baraka huyu na mimi nipe Mungu wangu. Sasa wewe huwezi kuzuia neema ya Allah kwa watu. Wengine katika watu wahasid watapata dhambi kubwa sana mbele ya Allah, wataingia motoni, wal billah. Sasa ndugu zangu Waislamu, mpaka leo uhasidi imeingia misikiti na dini ya ulama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kila mmoja anatumia njia fulani ili mimi usimchukie binafsi, namchukie kwa ili kakosee hivi. Uongo wote anatumia ni mtu njia tu bazia, lakini anamchukia huyu mtu. Huwezi kumwambia Sheikh Abubakar mtu mimi nakuchukia kwa ili wewe una hivi, watu wakujua wewe ni hasidi.
Hasidi sasa, hasid kabisa.
Lakini lazima tu mimi sina shida naye. Wallahi mimi na yeye sio mambo ya dunia, mimi ya dini nimemchukia kwa ajili ya Allah. Huyu jamaa anafanya hivi, inawezekana anakosa nayo upungufu, lakini wewe unatumia ile chance ya ile kumchukia, wala kusaidii kitu. Nasaha wangu ndugu zangu, Mtume anasema kwa nini mmoja wenu anaua ndugu yake Muislamu? Kama leo sisi kila mmoja Muislamu hakubali kuchukua bunduki kumua watu, kuiba mali jambazi au jambazi, hakubali kumwaga damu Muislamu, lakini wengine wanamwaga damu Waislamu, wanaua Waislamu kupitia husna ni aini. Sio kwa mwana mtu yako Sheikh Abubakar na neema, mwambie mashaallah, mwambie wewe mali yako wewe Sheikh Abubakar. Umerudi nyumbani, umeona watoto wako wamekufanyia surprise, chuma badilisha rangi nini, umeona mali yako hii, umeshangaa kushtuka hii, sema mashaallah. Mungu anasema walaula idkhalta jannataka qulta mashaallah.
Masha Allah, ndio.
Lakini kama neema ya ndugu yako usemea Allah ibarik fi, barakallahu fik, barakallahu lah, mwambie Mungu amzidishie baraka kwa haraka haraka. Ndugu zangu Waislamu, husda ina A na B C, jamii unaathirika. Kwanza anaathirika mwenye husda huyu, manake hana raha. Kila anaona Abubakar fulani Allah amezidiwa, Allah akamba hivi, Allah yeye anafanya nini, anaumia. Mpaka Imam Shafi anasema subhanallah, anasema hasidi husda yenyewe inamalizia kwa ndani, anaungua kwa ndani, kwa ndani.
Anaungua, ndio.
Ni kweli hana raha, mpaka anasahau dhikri ya Allah, mpaka anasahau Mungu yupo, mpaka anasahau Allah amepanga kila kitu. Na Allah anasema Sheikh Abubakar katika surati Nisa, wakati amegawa mirathi ya kina mama anachukua nini, kina baba wanachukua nini, anasema wala tatamannu ma fadala Allahu bihi ba'dukum ala ba'd, usitamani kila mmoja fadhila amempa Mungu wengine, yeye usitamani. Hii amegawa Mungu. Lirijal nasibu maktasabu walinisa Nasibu maktasabna wasalu llaha min fadlihi. Ile fungu Allah amempa kina baba na hii Allah kaamba katika mirathi, na Allah fungu amempa kina mama, hii fungu Allah kaamba kina mama asitamani ya mwanaume fungu ya mwanaume, na wanaume asitamani fungu ya kina mama.
Mwanamke.
Mungu asema mwisho wasalu llaha min fadlihi, muulizeni Mungu katika fadhila yake. Fadhila maana yake neema na khairi anagawa Mungu. Hii nasaha wangu ya kwanza. Ya pili, mtu anahusudiwa kupata aini na hasad anaathirika na yeye anapata homa na tatizo. Imeona sisi na kina mama, naambia message hii kina mama afiki wakati harusi, unatoka ovyo, unapamba ovyo, unaweka madhahabu ingine, dhahabu ingine ni feki, unamjaza binti dhahabu kama kilo 10, baadaye binti anaumwa, wasema aini.
Unajipamba ndio.
Nyinyi msababisha bati aini. Nasaha wangu nyingine, ndugu zangu Waislamu, Sheikh Abubakar Samani hapa, Waarabu wanasema albuyut asrar, nyumba imeficha siri nyingi sana.
Hakuna tatizo.
Ukuta hii nne imeficha siri ya watu ndani. Sasa wewe unapiga ito selfie, sio? Leo mimi na mke wangu tunakula chakula hii, unasangaza dunia. Nani ana shida na chakula yako hivi? Yuko mtu ambaye hajui kukula chakula? Neema Allah amekupa wewe, unatangaza nje, unamletea familia yako na wewe husda.
Subhanallah.
Ulama wanasema husda sio mtu lazima aone, hata asikie tu, hata kipofu Sheikh Abubakar anaweza kukupiga husda.
Subhanallah.
Mimi naambia Abubakar yuko hivi hivi, anaongea hivi, mtu mzuri, anakupiga, lakini kwa uwezo wa Allah Subhanahu. Na Mtume Muhammad anasema akthar ma yamutu min ummati baada qada Allah wa qadari bil aini, jicho.
Allah Allah. Subhanallah.
Mtu umeathirika aini, kimbia ka adhkari, Qur'ani soma, somea maji, Allah atakupa shifa. Ya mwisho, jamii ambayo wanahasidiana, jamii hii haina amani, na watu wanachukiana, hana umoja, na Allah katikati yao anatoa baraka. Nasaha wangu watu waogope Mungu. Namalizia aya mbili, Allah amemsifu Sayyidina Ibrahim alayhi wa ala nabii salam. Katika Sura Safat Mungu anamwambia Ibrahim, ijaa rabbahu biqalbin salim, amekuja kwa Mola wake moyo yake hali iko safi.
Safi kabisa.
Na yeye kaomba Mungu. Sayyidina Ibrahim anasema nini? Wala tukhzini yawma yub'athun yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. E Mungu, usidhalilishe mimi siku ya kiyama, siku ya watu kutoka kaburi, siku mtu hamsaidii imani ya watoto, isipokuwa mtu amekuja nia yake safi. Tusafishe nia yetu. Jazakumullahu khaira wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin.